Naitwa Shayo Soja Oko kama walivyonitambulisha, na ndio mwenyekiti wa machifu wa jimbo la Mbeya Vijijini ambalo lina machifu zaidi ya 270 wale mbele yako walioko pale mbele yako. Mheshimiwa Rais, tumesimama hapa, hatuna maneno mengi sana ya kuongea. Watendaji wako wameongea na jamii iliyoko hapa, umati huu wamekusikia, wameyasikia na wanayaona. Sisi tunachotakiwa ni kukupa shukrani kubwa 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 na kuambia wale waliofikiri mwanamke hawezi kufanya kazi, sasa kwa haya walioyaona wote wamepata aibu. Sidhani kama kuna mtu hata mmoja atakayebeza. Tuna hasira ambayo lazima tuiseme. Wewe ni Chifu Hangaya, sisi machifu wote Tanzania ni wasaidizi wako. Hasira tulionayo ni pale tunapoona kuna baadhi ya watu wanaobeza mambo mazuri uliyoyafanya na hata wanadiriki kukutukana kwenye mitandao. Inatuuma sana mheshimiwa. Hatupendezwi na kuona picha mbalimbali kwenye mitandao, wakati tunasikia kuwa kwenye mitandao kuna namna ya kudhibiti ili mtu anayeleta vitu vya ajabu ajabu adhibitiwe. Ni kwa nini hao watu wa mitandao wanaruhusu watu wajinga wajinga ambao wanataka kusababisha hali ya hewa ichafuke kwenye nchi yetu? Hatupendezewi. Na naomba kwa maneno haya niseme machifu wote tulioko Tanzania nzima, hata kama wengine hawapo hapa, inawezekana wananisikia huko mbele, hebu tutumie mambo yetu yale ya kimila. Mpuzi wa namna hiyo alaniwe. Nchi yetu hatujawahi kupata mtikisiko. Huyu anayetaka kutuletea mtikisiko awe nani? Na leo hii Mheshimiwa mgombea urais, tumekuandalia zawadi ambazo miongoni mwake nitazitaja hapa, zina malengo maalum kutokana na hili ninalolizungumza. Zawadi hizi mheshimiwa, naomba nizitaje mbele yako. Ya kwanza, tumekuzawadia fimbo ambayo vijana wako wameipokea, wameihifadhi. Fimbo hii ni kwa ajili ya ulinzi. Mahala popote utakapopita, unapotoka Mbalizi hapa, upite ukiwa salama, upite ukiwa na amani na uwe na joto kwamba umetoka kwenye mikono ya wazee wako. Lakini pia tumekuandalia mgolole. Kuna mgolole ambao mweupe unaashiria amani, kwamba Oktoba uchaguzi uwe wa amani, pasitokee mtu yoyote mjinga mjinga akatuharibia uchaguzi tukamkosa mtu ambaye ni tunu kwetu kwa jinsi ya mambo ambayo tumeyaona katika Tanzania hii. Na la pili, tumekuzawadia kiti cha miguu mitatu. Hicho kiti kimila ndio tunazikiwa sisi machifu. Ukimtunuku mtu kiti kichifu, manake unataka endelee kustiki, akae akiwa imara, hakuna kuyumba. Na sisi pia hatutaki uyumbishwe. Alafu tumekuzawadia mbuzi mbili hizi special kwa ajili ya kuwa pengine ukipata nafasi, ukipata muda, basi unaweza ukachoma njiani huku unakoendelea. Mwisho, tulikuwa na ombi ambalo nisingelitaja hapa. Bahati nzuri watendaji wako wamesema unaweza hata mkafikisha kwa maandishi. Ninadhani maandishi yametangulia kwenye meza yako. Ombi hili mheshimiwa, tunaomba chonde chonde, kama wasaidizi wako utuangalie kwa jicho la huruma. Tunaamini akina mama hawakosei, hata kama umemkosea hawezi kukata mkono, atausafisha huo huo ndio atakupea uji. Tunaomba na sisi iwe ni sehemu ya kutupa uji, kama ambavyo umekuja Mbalizi hapa leo ni tunu. Hatukutegemea kuwa rais anaweza akaweka jukwaa akasimama Mbalizi. Walikuwa wanapita tu kwenye magari.
Wewe umeanzisha hiki kitu, ndio maana unaona machifu, wingi wa machifu wale wako vile ni kwa sababu ya tunuku uliotupa. Hebu machifu, fimbo zenu mnyanyue juu. Asanteni sana. Baada ya kusema haya, mheshimiwa, nisipoteze muda kwa sababu mna mambo mengi ya kufanya. Niseme tu kwamba nimeongozana na wenzangu wasaidizi wangu, yuko Mama Mpoli hapa, ndio makamu mwenyekiti wangu, na yupo mjumbe mwingine hapa ambaye ndio katibu wangu Bwana Mwamengo. Asante sana kwa kunisikiliza.
Mbalizi hoye!